Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Then itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Asante sana. Jaribu kujifunza kupitia mambo mengi ambayo pia yanayotokea. Iko dhahiri ya kwamba kila mmoja anafurahia uwepo wa mvua katika maisha, kwa sababu kwa mvua tunaweza kupata rangi ya kijani, tunaweza kupata mazao na vile vile pia tunaweza kuyafurahia maisha yetu kwa kuweza basi kupanda vitu mbalimbali katika mvua ile. Lakini kuna baadhi ya kitu ambacho nikikwambia ama vitu ambavyo pia nikikwambia vinaweza kukustaajabisha kidogo. Hivi ushawahi kuona mvua ya mawe? Ile ni mvua ya barafu, japokuwa watu wengi wamezoea kuiita mvua ya mawe. Lakini kwa jambo tena lingine ambalo nahisi ya kwamba litakushangaza zaidi ni uwepo wa mvua za tofauti na ile mvua ambayo wengi wanaiona kama ni tofauti. Juzi nilikuja na story ya nyoka. Ile story ya nyoka, kama kila mmoja hivi aliweza kubaki dilema na kuweza kusisimuka kwa ile habari ya nyoka ambayo pia tulioweza kushare pamoja. Lakini kwa siku ya leo nimekuja na vitu tofauti kama vitatu hivi au vinne kwa namna moja ama nyingine. Hivi ulishawahi kuona au kusikia mvua ya samaki? Najua utajiuliza sana maswali kwa hichi ambacho pia nimeweza kukwambia. Lakini nikwambie tu kwamba huko nchini Mexico, mji mdogo wa Tamaulipas, mvua ilinyesha takriban dakika 20 na ilikuwa ni mvua ya samaki. Hakuna madhara yoyote ambayo yaliletwa na samaki hao ambao walikuwa wakinyesha kutoka juu, lakini pepo zilizoweza kuvuma kutoka katika usawa wa bahari kuelekea juu mawinguni kuliweza kubeba matone ya maji pamoja na samaki wakiwa wadogo sana, na mara tu ambapo maji yale yalikuja kushuka tena ardhini kwa mara nyingine, yaliweza kushuka na wale samaki wakiwa tayari wameshakuwa wakubwa. Ipo hivyo sana sana sana. Lakini kitoka huko nirejee kule nchini Australia, ambapo pia mvua ya buibui iliweza kunyesha na kila mmoja kama naye akaweza kubaki dilema kwa kile ambacho kimetokea. Tunajua kwamba Australia kuna vivutio mbalimbali ambavyo kiukweli vimekuwa vikipeleka pia watu wengi kwenda kuangalia na kuweza kustaajabu kwa kile ambacho kinaweza kutokea. Lakini buibui waliweza kunyesha, na sio buibui mmoja, walikuwa ni wengi kiasi kwamba kuweza kuwalazimu mpaka raia wakaweza kuhama pale Australia na kuomba hifadhi katika nchi jirani jirani. Lakini unaambiwa kwamba buibui hao walitokana na pepo ambazo zilitokea kutoka kaskazini mwa nchi ambapo kulikuwa na makazi yao, na vile vile walirushwa na kwenda maeneo mbalimbali nchini humo. So zile pepo zilivyochukua wale buibui na kuwapandisha juu, wakaweza kushuka chini tena kama mvua, na mwisho wa siku kaweza kuwa mambo kama tafrani katika staili hiyo hapo hivi. Au ni mambo ambayo yapo duniani, mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Kili FM TV, na vile vile sio vibaya kama tukiweza pia kushiriki pamoja na uweze pia kupata elimu kwa hichi ambacho kinachoendelea pia kuweza kutokea. Tukisalia hapo hapo kwenye mvua, huku kwetu tumezoea kuona mvua za mawe kama tunavyosema, lakini uhalisia wake ni mvua za barafu. Kwa wenzetu, kwa mfano mdogo kule nchini India mwaka 2001 iliweza kunyesha mvua nyekundu ambayo watu wengi wakaitungia jina ya kwamba ni mvua ya damu. Lakini mvua hiyo tena ikaja kunyesha kule Sri Lanka mnamo mwaka 2012 na kuweza kumalizia baadhi ya maeneo kule Ulaya. Lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba inatokana na mambo mengi. Ilionyesha Ulaya waliangalia na kuweza kusema kwamba inasababishwa na vumbi jekundu lililoweza kutoka nchi za Afrika, lakini wengine pia wanadai hii ni ukumbusho toka kwa Mungu. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tu inavyozidi kuwa. Bana, wanavyosema kwamba dunia ina mengi, na vile vile inabidi pia uweze kujifunza vitu vingi sana. Kama Kili FM TV Tunakupa zote habari, lakini vile vile yale matukio ambayo haupaswi kuyakosa. Viko vitu vingi sana ambavyo vinazidi pia kutokea, nikiwa nazungumzia basi matetemeko ya ardhi, mambo mbalimbali ambayo yanazidi kutokea, na kuna vitu ambavyo lazima uvijue, lakini kutokana na kwamba mazingira ambayo uliopo inakuwa ni ngumu kuvijua, wewe usipate sana shaka. Kuwa nasi hapa ndani ya KILI FM TV na kila kitu kitakuwa kinakuja kadri ya muda unavyozidi kwenda na matukio pia yanavyozidi kutokea. Nikukumbushe hii hapa ambayo nitakuja nayo ni tetemeko ambalo limeweza kutokea kule nchini Indonesia mnamo mwaka 2014, ambapo tetemeko kubwa sana likiambatana pia na kimbunga kuweza kutoka katika yale matundu ya volkano, ambapo ilipandisha moshi mkubwa sana kuweza kufukia makazi ya watu, lakini pia ndege mbalimbali za abiria ziliweza pia kudhuurika. Nikwambie tu kwamba kwa undani wa hii story, endelea kusubscribe katika channel hii hapa hivi ya KILI FM TV, na vile vile kwa mambo mengi sana ambayo pia haupaswi kuyakosa. Hapo chini ya video hii yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, yatakupa alama ya kengele. Ile kengele unaibonyeza pia unakuwa umesha turn on notification. Utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotokea. Nikwambie tu ya kwamba endelea kubarikiwa, amani nyingi sana kwako.